Habari kutoka Grand Lac 1 TV, si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment na share. Tutakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Tulionayo mchana wa leo ni kutoka kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan ni maeneo ya Kivu ya Kusini, katika tarafa la Fizi, maeneo ya Point Zero. Yani Point Zero inapatikana huko Fizi, maeneo ya Minembwe. Hao unaowaona hapo ni makamanda mashuhuri kabisa, makamanda mashuhuri, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan wa patriot nchi nzima inaangazia macho hapo. Tunamuona hapo Jemedari Amuri William Yakutumba, tunamuona na kamanda ambaye amekuja kuungana wa FARDC Kashindi Amisi, naye yuko maeneo hapo Point Zero, anaenda kuangalia gisi mapambano yanaendelea hapo. Yaani maana Point Zero ni sehemu strategic, point strategic ambayo waasi wa AFC M23 walikuwa wakipigania kwa hali na mali ili wakamate sehemu hiyo. Maana wangekamata sehemu hiyo, wangekuwa wamegawa sehemu tatu za kuelekea Kalemie, Baraka na maeneo ya Manyema. Ndiyo maana sehemu hiyo inapiganiwa kwa nguvu zote ili wazalendo na FARDC washikilie sehemu hiyo, maana ni sehemu nyeti kabisa, ni sehemu ambayo inapana mipaka takriban sehemu nne. Ukikamata sehemu hiyo unajihakikishia usalama sehemu zingine. Makamanda hao wamejizatiti, wamejizatiti kweli kweli kwa kuendeleza mapambano yao hadi wakomboe Minembwe Centre. Maana kwa sasa tunavyoongea hapa kunabakia kama takriban kama kilomita 2 tu wamalizi, yani wanaita ratissage mulugha ya Kimombo, ratissage mulugha ya Kimombo. Hapo Kalingi na sehemu zingine zimeangukia kwenye mikono ya wazalendo wakiungwa mkono na FARDC. Ikumbukwe sehemu ya Fizi na kuendelea, mashambulizi yalipoanza hawajawahi kurudi nyuma, maana kuna kitengo cha Ibu ambacho kinafanya maajabu yake, kinafanya maajabu yake. Watu walikuwa wategemei kama wanaweza pata vijana kama hawa, vijana ambao wana morali mkubwa wa kutetea nchi yao, ni vijana washupavu. Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina askari jeshi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina vijana wanaweza kupambana masaa 24 kwa 24 bila kupumzika, ila trahison, usaliti ndiyo uliokuwepo. Maana kulikuwa maaskari walikuwa wanatumikia watu, vikundi ambao watu wanamiliki pesa, walikuwa wakionga pesa kwa maskari yao, wa maskari hawafanyi kazi ipasavyo. Ndio maana ulikuwa ukisikia kila kukicha FARDC inarudi nyuma. Sasa walipokuja kuungwa mkono na wazalendo na kikosi kingine, kia ni kikosi kazi cha Ibu, cha Leopard, cha Gepard, wameona umuhimu wa nchi, wameona umuhimu wa kutetea nchi kwa hali na mali. Kongo itabaki moja. Kongo haitagawanyika kamwe. Hiyo ni nchi ya Lumumba, nchi ya Kimpa Vita, nchi ya Laurent Desire Kabila. Ne jamais trahir le Congo. Naona milima hiyo iko hapo, Hiyo ni milima ya Rugezi, Kalingi, yaani Minembwe yote iko chini hapo, Minembwe yote iko chini. Yaani kama uongo au kama haujakamata hapo, haujakamata Minembwe. Wale ambao wanajificha mle katikati, baadaye watavua nguo waonekane kama raia, ila ukweli wote unajulikana. Hivi wanaenda wanasaka maeneo ya Sange. Hao unaona hapo wanaume wa Ibu wamekomboa Sange ile tunavyoongea tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Sange imeangukia kwenye mikono ya wa FARDC na wazalendo wakiongozwa naye Delphin Kahimbi Ngoma Nzito. Hao ni wanaume ambao wanaunga mkono wazalendo. Hapo unawaona ni waibu wamesimama kidete kabisa ili kutetea nchi yao kwa ina mali. Hii inaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news.